The Blue Fire. Mechi unaizungumziaje? Watu wengi miongoni mwa mechi ambayo inawapa ukakasi ama kigugumizi ni mechi yenu.
Kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa majina naitwa Oscar Richard Duge, ni bondia ngumi za kulipwa kutoka gym ya Narcos Camp. Ya kikubwa maandalizi mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, tuko fit kama chuma, hata kama mechi ingekuwa kesho. Na nina imani hawezi kutoboa kivyovyote. Pia niweze kutoa pongezi kwa timu yangu Narcos Camp, meneja yangu Galibu, usimamizi mzuri. Nipo na kocha, tuko tunaumia. Na imani tutachomwambia mpinzani ajipange na atulize akili, asichukulie poa.
Oscar, umecheza mechi nyingi tumekuona. Mechi ambazo umezicheza tutarajia tofauti kulingana na huyu mpinzani ama vile vile tulivyokuona unakuja vile vile, labda tu kwa baadhi ya vitu.
Kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu, ila kuna surprise kubwa ambayo atakutana nacho ambayo hajawahi kuiona kwa mashabiki zangu wote pamoja na wapinzani pia. Naambia hii surprise wataiona wenyewe siku hiyo. Si unajua tutemi sumu kwenye mdomo, mikono itaongea.
Na kwenye weight yenu mara nyingi hatuonagi KO sana, na hata kwako pia. Je, tutarajie kuona KO kwa hiyo siku kama hiyo ikiwa ni mpango wa surprise pia?
Yaani ndio maana tukasema ni surprise, hajawahi kupigwa mtu kama mdundiko, ila huyu mtoto kazi anayo. Yaani atakutana na shughuli ambayo yani hajawahi kukutana na kibarua kigumu kama cha safari hii, kwa sababu unaona anachukulia chukulia sana poa, ila ngoja akawe mfano kwa wenzie.
Utembeaji utakuwa mwingi au kuzipanga pia?
Yaani no hata mini, yani yeye nakwambia nicho kipigo chake, no hata mini. Kama alivyosema mwanzo kapteni wangu, yani kila engo, kila idara, iwe juu, iwe chini, iwe pembeni, iwe kulia, iwe kushoto. Yaani ni mawe tu mfululizo.
Kasogea kwa jirani yenu pale uwanja wa Kivita, unamwambia nini na timu yake mpya sasa hivi pia?
Kikubwa mimi kwanza tena nimeshukuru kusogea karibu kidogo, akapata kocha mzuri, kwa imani atakuwa kocha mzuri. Na siku utaenda kujua nani mwalimu bora, nani bondia bora. Ya, kwa sababu pia pale kwenye unajua na deni langu bado pale ile kambi na deni langu. Kwa hiyo nadhani huyu hapa ataenda kwa mfano, wataangalia wao sasa, watanipa huyo bondia wa ni asinipe.
Mwambie jambo sasa hapo. Kutoka kwa mabondia sasa hivi mpaka kwa makocha, unaizungumziaje hii fight tena?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Mola wetu kwa kutujalia mpaka leo tuko wazima, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Ramadhani Amani Uhadi au Lamajaa, kocha wa Narcos team. Mimi nashukuru kwa kweli kama dogo kaenda kwa Kwame, basi ni vizuri, game itakuwa nzuri kwa sababu Kwame kocha mzuri, mimi namkubali. Basi hapo ni ushindani utakuwa mzuri kwa sababu mimi na Kwame tukikutana inakuwa dabi ya kweli kweli. Na kama vile anavyosema Oscar kwa sijui kuna nani tena, kuna nani tena atolewe, basi kama kuna deni litalipwa hilo deni. Kwa hiyo lakini kwanza ianzie hii. Kwa hiyo mimi naomba Watanzania wajitokeze kwa wingi, waje kuangalia ngumi hiyo. Hiyo sio ngumi ya kawaida. Haidari ni bondia mzuri na Oscar bondia mzuri, kitatokea kitu kizuri. Kwa hiyo mimi nawahakikishia Watanzania hii burudani ya Oscar na Haidari ni pambano moja babu kubwa. Kama mimi kocha najua uzuri wa Haidari na pia najua uzuri wa Oscar. Kwa hiyo Watanzania waje kuona kitu gani kipo kizuri. Tuko kambi tumejificha kwa ajili ya hii pambano. Kwa hiyo mimi nawaomba sana Watanzania waje kuangalia hiyo fight pamoja na majaji wawe wako on katika hili pambano. Sio bondia anapigwa wanaika draw, bondia anapigwa wanasema hivi, huu mchezo wa ngumi tunaumia. Tumeacha kazi zetu, tumeacha majumba yetu, tuko zetu kambini huku kwa ajili ya swala hilo. Kwa hiyo tunaumia sana. Sasa kwa hiyo kila kitu kitendeke haki. Kwa hiyo mimi naomba hilo kama kocha.
Kiwango chake unakionaje na mikakati ikoje kwenye kumpa support?
Cha kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa salama na timu yetu kutuleta huku kambi. Tupo kambi, tuna huu mwezi sasa hivi tunafanya mazoezi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Maendeleo kwetu sisi ni mazuri, hasa kwa Oscar Richard kama mwenyewe ulivyokuja umetuona kwamba tupo nondo, mabondia wapo nondo, Oscar Richard yupo nondo, Hussein Itabe yupo nondo. Wamejiandaa vizuri na maandalizi aliyoyatoa kocha ni maandalizi ya kutosha kwenda kukabiliana na hao mabondia. Yaani mabondia kama unavyoona tupo kama wanyama. Ukituangalia tupo polini huko, yani sio yani tumekani kwa kung'ata tu. Yani tupo sawa sawa na chui au tupo sawa sawa na simba. Ukimwangalia hata Mike Tyson alivyomng'ata nani, alivyomng'ata bondia nani yule?
Ivana.
Evander Holyfield. Ni kwa sababu ile kukaa na chui wake yule alikuwa ashajifunza yani mambo ya roho mbaya tayari. Alikuwa hapati training tu ya wepesi kwa yule chui, alikuwa anapata hadi ile morali spirit ya kung'ata. Kwa hiyo huko sisi tupo fiti kama chupa, tupo fiti kama nondo.
Kwa majina naitwa Ubedi Geoffrey Kalikwenda, ni bondia timu ya Nakozi. Support iko vizuri na sisi tunasupport vizuri. Pia tumejipanga inavyotakiwa. Dullah Mbabe, Haidari Mchanjo, kazi wanayo, watakubali. Vyovyote tutashinda kwa vyovyote, iwe kwa KO, iwe Hiyo kwa point tutashinda. Haidari Mchanjo anajiita the Blue Fire atakubali.